Asante sana kwa kuendelea kutazama Darubini ya Channel 1 jioni ya leo, mtazamaji. Idadi ya wagonjwa wa COVID-19 waliolazwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi humu nchini sasa imeongezeka kutoka 39 hadi 43, huku Kenya ikiandikisha visa vipya 571 vya maambukizi ya korona. Idadi ya waliowekwa kwenye mitambo ya hewa ya oksijeni pia iliongezeka kutoka 39 hadi 41. Wizara ya Afya imeashiria kuwa idadi ya wanaotibiwa kwenye taasisi mbalimbali za matibabu humu nchini pia imeongezeka kutoka watu 1084 siku ya Jumatatu hadi 1059.
Siku ya Jumanne nchi hii iliandikisha visa vipya 571 vya maambukizi ya korona baada ya kupima sampuli 3963 katika muda wa saa 24, sawa na asilimia 14 za sampuli zilizopimwa na kufikishia 45,647 idadi jumla ya Wakenya waliothibitishwa kuwa na virusi vya korona. Aidha, Wizara ya Afya ilidokeza kwamba watu 43 wamelazwa kwenye vyumba vya wagonjwa mahututi katika taasisi mbalimbali za kimatibabu humu nchini, sawa na ongezeko la watu 4, ilhali idadi ya waliowekwa kwenye mitambo ya hewa ya oxygen imeongezeka hadi watu 41 kutoka 39 siku ya Jumatatu. Kulingana na takwimu za hivi punde, wagonjwa 1059 wamelazwa katika taasisi mbalimbali huku wengine 2562 wakihudumiwa nyumbani. Kwa mara ya kwanza, kaunti za Uasin Gishu na Nairobi ziliongozwa kwa jumla ya visa 116 vya maambukizi mapya kila mmoja. Mombasa ni ya pili kwa visa 74, Kiambu visa 50, Laikipia 43, Kericho 41, Kisumu 23, Nakuru 21, Busia 16, Trans Nzoia 10, Kajiado 9, Nandi 8. Kaunti za Murang'a, Kilifi na Kirinyaga visa 5 kila moja. Pokot Magharibi na Kakamega visa 4 kila moja, Isiolo na Siaya visa 3 kila moja, Elgeyo Marakwet, Kisii, Embu, Vihiga na Bungoma visa 2 kila moja, huku kaunti za Kwale, Nyeri, Samburu, Machakos na Turkana zimerekodi kisa kimoja kila moja. Pia Wizara ya Afya ilitangaza kwamba watu 438 wamepona, 373 wanaendelea kuhudumiwa nyumbani, ilhali wengine 65 walikubaliwa kuondoka kwenye hospitali mbalimbali. Idadi ya waliofariki nchini Kenya kutokana na ugonjwa wa COVID-19 imeongezeka hadi 842 baada ya taifa hili kuwapoteza wagonjwa watatu zaidi kutokana na ugonjwa huu. Nikiripotia Darubini ya Channel 1, mimi ni Emily K. Badi.